Jina langu ni Saidi Asumani Mangwelele, ukipenda unaweza ukaniita mkufunzi mkuu wa taifa. Kwa wale wanachama wadau wa mchezo wa draft wasisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Mangwelele ijulikanayo kama Mangwelele Draft TZ ili waweze kupata video mbalimbali na washare kwa watu wengine nao waweze kufaidika. Nilikuwa nataka kuelezea mchezo wa draft katika wiki mbili tatu zilizopita hizi, kulikuwa na matukio kadhaa ambayo katika Idi Pili kulikuwa na mechi ambayo ilifanyika Mwembe Yanga kati ya Dogo Cisco na Dogo Shuku, na Dogo Shuku aliibuka na ushindi wa goli 4-1. Na baada ya wiki kama kadhaa mbele, wiki mbili nyuma, alirevenge mechi ilifanyika Morogoro na Dogo Cisco akaibuka na ushindi wa goli 3-1. Kijana wangu Dogo Shuku alishinda kutetea ubingwa wake wa mwanzo, kwa hiyo alicheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwake. Na katika matukio ya wiki tena kulikuwa na mechi za wachezaji wengi ambayo ilifanyika Dodoma. Ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya madawa ya kulevya duniani ambayo kitaifa ilifanyika Dodoma. Wachezaji kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa, katika tuseme nchini Tanzania, walitoka Zanzibar, wengine wametoka Tanga, wengine wametoka Arusha, Dar es Salaam na baadhi ya mikoa mingi ikiwemo mpaka Singida huko, walienda kushiriki katika mashindano ya draft yalifanyika Dodoma, na mshindi aliibuka Dogo Cisco baada ya kumfunga bingwa wa Dodoma Simba, ajulikana kama Simba wa Dodoma au Salum Simba kwa goli 1-0. Na kwa hiyo mshindi wa kwanza alikuwa Cisco, wa pili alikuwa Simba, mshindi wa tatu alikuwa Noeli na wa nne alikuwa Disuza, Iwobi Disuza, kijana chipukizi kutoka maeneo ya Manyanya ambaye anakuja kwa kasi kabisa katika kipindi hiki. Katika mashindano hayo kuna wachezaji baadhi hawajaenda kule Dodoma, na vile vile wadhamini sasa hivi wengi wa mchezo wa draft kama wamekaa pembeni vile. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wadhamini wajitokeze kwa wingi, waendelee kusupport mchezo wa draft, sababu siku za nyuma kulikuwa na mdhamini kama Mzee Java, mdhamini kama Dani Denyo, mdhamini kama City Heaven, Mzee Munio na wengine wa Tanga na Mzee Boli, Dr. Maliki, mchungaji na wengine wengi walikuwa wanasupport sana mchezo wa draft, wanawadhamini. Lakini kwa kipindi hiki kidogo naona kama udhamini umepungua, na sasa wachezaji nao ikitokea kama kuna mapambano kama hayo yanawekwa, basi wapate wawe na hamasa ile ya kushiriki hayo mashindano, angalau wao wavutie wadhamini tena waendelee kudhamini kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hayo machache nilikuwa napenda niishie hapa, ingawa kuna watu mbalimbali katika channel yangu ya Mangwelele Draft TZ walikuwa wanasema bwana mzee, uendelee bwana kutufundisha masomo kule yataendelea kama kawaida, ni masomo yataendelea kama kawaida. Na vijana wangu vile vile nitaendelea kwa kochi hawa kina Dogo Shuku, kina Mjape, kina Isa Mamba na wengine wengi. Au ninawataja hapo ni wale ambao ni wachezaji wakubwa, lakini bado wapo wachipukizi wengi ndani na nje ya Tanzania hii. Kila kona ya nchi ya Tanzania na wanafunzi wengi, ndio maana nikaitwa mkufunzi mkuu wa taifa. Kwa hiyo msijali, mtaendelea kupata masomo kama kawaida. Mradi kwa mwisho kabisa niombe kwa wadhamini wajitokeze kwa wingi, wadhamini vijana wetu wanavyodhamini wa vijana na vijana wanapata riziki, na vile vile mchezo wa draft ni mchezo mzuri, mchezo ambao unatumia akili. Maana mchezo wa draft kwa sasa hivi ukiangalia ni kama ukiondoa mpira ni kama mchezo namba 2 ambao una mashabiki wengi. Kila kona ya nchi ya Tanzania utakuta mchezo wa draft unachezwa. Kwa hiyo wadhamini wajitokeze kwa wingi kwa kipindi hiki, wasupport mchezo wa draft. Asanteni sana, msisahau kusubscribe na kushare.